Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wale wenzetu wana matokeo mechi mbili mfululizo wameshinda, wana confidence, wamekuja huku kwamba tayari wana morali. Sisi tumepoteza mchezo uliopita, haimaanishi kwamba tumepoteza ligi. Kwa bado tupo kwenye malengo yetu, hata ukiangalia msimamo wa ligi bado tunaongoza. Kwa hiyo tutaendelea kuendeleza ubora wetu pale tulipoishia. Kikubwa kesho tushinde tupate pointi tatu muhimu.
Kibabage, mwisho kabisa zungumza na washabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho. Karibishe na waeleze namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kwenda kuwapa furaha kwenye mchezo huu.
Kikubwa wananchi kesho wajitokeze kuisupport timu yao, wasahau mechi iliyopita kwa sababu ni yashapita. Tugange yajayo kwa sababu bado tupo katika malengo ya klabu na tuna imani kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na sisi bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho waje watusapoti na watafurahi zaidi katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Shukrani sana.
Okay. Thank you.
Tunalifahamu hilo kwa sababu timu yoyote inapokutana na Yanga lazima itataka kuonesha effort, kwa sababu wanacheza na timu kubwa, watakuwa wanafanya kazi mara mbili na wanapocheza na timu ndogo wenzao. Kwa hiyo majukumu yetu tunajua na tupo katika malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa kesho ni alama tatu tu ambazo tunazihitaji.
Swali la mwisho kwa mchezaji.
Kwa upande wa defense ni lazima kwamba uchukue tahadhari mapema, kwa sababu walimu washaona mechi zao, wanakuwa wanajua wale mazuri yao yako wapi. Kwa hiyo na imani tushafanyia kazi mazoezini na tuendelea kufanya kazi siku ya leo, na imani siku ya kesho tunaenda kutekeleza majukumu.
Tabora United. Nixon, karibu na zungumza kwa niaba ya wachezaji namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wachezaji wengi sasa hivi washajua umuhimu wa mechi ijayo na tushasahau mechi iliyopita na wamejiandaa vizuri kwenye morali. Kwa hiyo na imani tutakuwa kuna game nzuri zaidi.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.